Mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, nakukaribisha kwa siku hii ya leo tuweze kuangazia masuala mbalimbali. Leo nitazungumzia swala la kwenda kupumzisha akili au kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafakari, kutuliza akili yako au kutafakari kuhusu maisha. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo mja au mwanadamu anapaswa kulifanya pale ambapo anakuwa yuko kwenye mawazo magumu sana, anawaza mambo hayaendi na vitu kama hivi. Basi ni wajibu wako wewe uweze kuangazia jambo hili au lile, kwa maana kwamba kwenda kutafuta sehemu ambayo ina utulivu, na katika sehemu ile yenye utulivu uweze ukakaa ukatafakari kiasi japokuwa cha dakika 20, 30, uweze kujua masuala mbalimbali namna atakavyokwenda. Mandhari kama hizi ambazo mtu kwa namna moja ama nyingine anatafakari kwa kutuliza kichwa mara baada ya mahangaiko ya kutwa nzima. Unapokuwa umebanwa na mawazo chungu tele au chungu nzima, basi unahitaji kupumzika na kutafakari kuhusu maisha yako. Basi moja kati ya maeneo tulivu kabisa ambayo yanaweza kukupa utulivu ni maeneo kama haya, ambapo unaweza ukatuliza kichwa na kuendeleza au kuendesha maisha yako, kutafakari na kupata mbinu mbadala wa jambo moja ama jingine. Hivyo basi tumia fursa hii ya kutafakari kwenye maeneo kama haya ambayo yana vivuli au miti yenye kuvutia au mandhari yenye kuvutia. Unaona kijani namna hii imekolea, basi ni namna gani wewe utaweza kufanya ili uweze kufikia maeneo kama haya na kuweza kunufaika kwa kupata haya na yale. Hili ni eneo la Ipogolo ambalo liko hapa manispaa ya Iringa. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukawa huko katika maeneo mengine, ukawa una eneo ambalo unalifahamu ambalo ni zuri, linaweza likakufaa kwa ajili ya kuweza kukaa na kutuliza fikra zako. Basi pale ambapo unahisi pamekaa pametulia, sehemu ya peke yako, unaweza ukakaa ukatulia, ukaweza kutafakari masuala yako kuhusiana na maisha, kuhusiana na shule, kuhusiana na ibada, kuhusiana na vitu mbalimbali. Ukakaa peke yako ukaongea na Mungu kwa hisia zako au kwa maneno yako, zungumza naye au tulia. Wakati mwingine unaweza ukasoma vitabu pamoja na mambo mengine, lakini pata dakika kiasi kama 15 au 20 ukae uzungumze wewe mwenyewe peke yako kuhusiana na maisha. Basi na kuhakikishia kwamba utaweza kupata kitu kikubwa sana utakapokuwa umepata nafasi ya kutafakari katika rangi ya kijani kama hii, kwa maana kwamba eneo la utulivu kama hili ambalo limetulia, miti, ndege wanakuburudisha wakizungumza haya na yale, lakini wewe pia ukiwa katika lindi la fikra zako kiasi cha dakika 15, 20, 30, ukiweza hata saa zima, ni bora sana kulikoni kwenda kwenye masuala ya vinywaji kama vilevi na vitu kama hivi. Haitokuwa na maslahi makubwa, lakini utakapotafakari hapa utaweza kupata suluhisho kuhusu kazi, maisha yako, kilimo na biashara na kadhalika. Ni wajibu wako kuchukua hatua hii ili uweze kupata manufaa kwa namna moja ama nyingine ya kupata muda wa kutafakari na hivyo maisha yako kuwa yanakwenda vizuri. Siku zote tuna maisha yetu yanakuwa magumu katika haya na yale, na tumekuwa tukipata misukosuko hii na ile, lakini kwa kutumia tafakari basi tunaweza tukajikuta tunaingia katika ulimwengu mwingine ambao utatuamsha na kutuondoa katika unyonge na kutuondoa katika maumivu ambayo yamekuwa yakituzonga muda mrefu, na kuchukua hatua mpya chanya za kuboresha maisha yetu badala kuwa katika mawazo yale yale ambayo yatatupotosha siku zote. Karibu sana, mimi nimeamua kuchagua maeneo kama haya. Wewe pia unaweza ukachagua maeneo mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kukufaa kuboresha afya yako, hususan afya ya akili. Asante sana. Jina langu Shabani Mwenyekayoka au Mwanaupwa. Karibu tena katika wakati mwingine tuweze kuzungumza jambo jingine. Shukran.